Gates of heaven. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. My life. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Heaven. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
We have an appointment with you.
Tuna kikao na wewe
In this meeting, Jehovah God,
katika mkutano Jehova Mungu.
may somebody be awakened.
Mtu aamshwe tena,
May somebody be commissioned.
mtu atumwe tena,
May somebody realize who they are
mtu ajitambue wao ni nani
and move to a higher dimension of their lives.
na waingie katika kiwango kingine cha maisha yao,
May we become more fruitful, Jehovah, because you are God.
tukazalishe zaidi Jehova, maana wewe Mungu, maana wewe ni Mungu.
Because you are God. We humble before you. We break before you.
Tunyenyekea mbele zako, twavunjika mbele zako, twavunjika mbele zako, twavunjika mbele zako.
We break before you. We break before you. A broken heart and a contrite spirit, thou shalt not despise.
Moyo ambao umebondeka na roho ambayo imebondeka, wewe hautaidharau.
God, look at us, Lord.
Tutazame Bwana.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Rain level is what we call being anointed.
Kiwango cha mvua ni kile ambacho tunaita kupakwa mafuta,
Being anointed.
kupakwa mafuta.
Joel chapter 2, verse 23 to 28.
Yoeli 2:23 hadi 28.
Joel chapter 2,
Yoeli mlango wa pili
verse 23
mstari wa 23
to 28.
hadi 28.
My reader, you can go on and read.
Msomi wangu unaweza soma.
Be glad then, you children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month. Verse 24. And the floors shall be full of wheat, and the fats shall overflow with wine and oil. Verse 25. And I will restore to you the years that the locust has eaten, the cankerworm and the caterpillar and the palmerworm, my great army which I sent among you. Verse 26. And you shall eat in plenty and be satisfied and praise the name of the Lord your God that has dealt wondrously with you, and my people shall never be ashamed. Verse 27. And you shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be ashamed. Verse 28. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, your young men shall see visions.
Amen.
Amina.
When the Bible talks about this scripture we have read,
Wakati Biblia inapozungumzia maandiko ambayo tumeyasoma,
the Israelites had had a very tough time
Waisraeli walikuwa wamepitia wakati mgumu sana
because of the sins that they had committed.
kwa sababu ya dhambi ambazo walikuwa wamezitenda,
And God
Mungu akaruhusu wateseke mkononi mwa wageni.
There came a season
Kukawadia majira
when God restored the rains to them.
wakati Mungu aliwarejeshea mvua.
At that time, even the priests had a problem in the church.
Hata wakati huo makuhani walikuwa na shida katika hekalu, sadaka ilikuwa chini, matunda ama matunda
The offering was low. The fruits were not there. The army of the Lord had destroyed the increase of the land.
jeshi la Bwana lilikuwa limeharibu mimea nchi,
And just as God brought rain so that the physical crops could grow.
na jinsi Mungu alivyoleta mvua ili mimea kiasili ikakue.
In verse 28, he says, it shall come to pass, I will pour out my spirit upon all flesh.
Katika mstari wa 28 anasema itawadia, nitamimina Roho wangu kila kwa juu ya wote wenye mwili.
We call that anointing of the rain level.
Ni hiyo kupaka mafuta kiwango cha mvua.
Unajua
Umanyire
kisima kinaweza kauka kama mvua iko,
isema kile huma fulani la wote
na hata mto unaweza kauka kama hakuna mvua.
kata omshere fulani la kuisanga tosiri kumanga.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
If the rain said not to fall for 10 years where you stay,
Penye tunaishi, kama mvua itanyesha kwa miaka 10,
be sure even River Yala will dry.
unahakikisha kwamba hata mto Yala utakuwa umekauka, maana utakuwa na chanzo, kunacho kiwango.
Because there will be no source. So there's a level where God comes upon an individual with his anointing.
Mungu anamshukia mtu na upako wake.
Anointing means that you have an assignment with God.
Upako inamaanisha unayo tume ama kazi na Mungu.
Mungu hatazamii kwamba tufanye kazi yake kwa nguvu zetu wenyewe.
Nyasaye shenyanga khore kasi yiye khumani kefwe abeneta.
Chuna jirani yako, mwambie it's illegal to do God's work in your strength.
Ni hatia kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako.
God wants to do his work through you.
Mungu angependa tena kazi yake kupitia kwetu.
And he does that by anointing people.
Na kufanya hivyo kwa kuwapaka watu mafuta.
And each one of us, depending on what God has ordained for us,
Na kila mmoja wetu kulingana na kile ambacho Mungu ametuitia,
he anoints us to fulfill it.
anatupaka ili tukakitimize.
Minus the anointing of God, we struggle to do what we are doing.
Pasipo na upako wa Mungu na kile ambacho unatenda
Ukiwa na upako wa Mungu, kufanya kila ambacho Mungu inakuwa rahisi. Au ng'ang'ani.
ubakha bwa Nyasaye okhola shi Nyasaye khulanjira ulaba obwangu sholang'ang'ana ta.
If you have an anointing of intercession, hata mvua ikinyesha na watu wajikunje kwa blanketi, mvua haiwezi kuzuia.
Ama una upako wa uombezi hata ifula nikuwa abandu befunishire ifula shinakhwikalira ta.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Huwa nashangaa Pastor Joel anakujanga morning glory zetu Khwisero na anakuja mapema.
Pastor Joel uno arulanga inezanga mapema khwiserere nesanga mapema.
Lakini kuna mtu atatoka tu hapa hapa kuja hapa morning glory ni kizungumkuti.
Ndala sahembang lakini ukitsa usasa no butinyu sungumkutu.
Mti kizungumkuti ama mkutu. What makes it easy for some people to do some things that others cannot do the same things?
Nini inasababisha watu wengine kufanya mambo mengine kwa wepesi na wengine wang'ang'ane?
Yet they are ordained for other things. Unajua vile mvua imeanza kunyesha hivi, watu wamepata nafasi na fursa ya kuhudhuria mikutano ya kanisa. Ifula ibe ikuitsanga. Hey, ifula ibe ikuitsanga.
Mvua ilikuwa inanyesha. Mvua ilikuwa inanyesha.
Embene ngo mwana wanje.
Nilikuwa na mlinda mtoto wangu.
Irosho pastor huka zaidi.
Mwambie mwenzako mchungaji anakushangaa.
Pastor huka zaidi.
Mchungaji anakushangaa.
Yaani unapata sababu ya kutofanya kile Mungu amekuitia ufanye.
Onyolanga isababu ulokhola shinyasaye khulanga ngokhola.
Na taji ambalo utapata litategemea jinsi ulivyofanya kile Mungu alikuitia.
Olusimbi nonyole lulingana neshingana lwakhola ekasi Nyasaye mojawapo jambo ambalo tena nyakati zetu
One of the things you can do in our life is to discover your place in the kingdom of God.
utambua nafasi yako katika ufalme wa Mungu.
Uliza jirani yako, what's your place in the kingdom of God?
Mrebe nafasi ufalme wa Nyasaye ni rena.
What's your place? Make sure they tell you.
Hakika hakuna hakika kwamba wakwambie nafasi yako ni gani.
What's your place? Ama huko tu.
Naomba roho uko tu.
There's no person here without an assignment.
Hamna yote hapa asiye na tume ama kazi.
I'll repeat.
Nitarudia.
Whether you went to school or not,
Umesoma ama hujasoma,
whether you're a black or a white, whether you are rich or poor, I want to declare to you, each one of us has an assignment.
uwe Mweusi ama mzungu, uwe maskini ama matajiri, nataka kutangazie kila mmoja wetu anaye kazi.
Assignment.
Kazi.
And when God will be rewarding people in heaven, it will not because you did a lot, it's just because you did what he told you to do.
Wakati Mungu atakuwa na watu kule mbinguni, si atakutunuku sawa sawa na jinsi ulivyofanya kila ambacho alikuitia ufanye.
Wewe ukiita watu wakuje wakupalilie shamba, alafu upate mwingine anafyeka fence.
Ulangira abandu betse bakhukwachire mukunda nowundi naye ari khukakare mulanga.
Mwingine anafyeka kwa fence. Wakati wa mshahara utalipa nani?
Esi bwo murungo abakabali
Wale ambao wanapalilia. Huyo fence sema nani alikwambia ufanye hiyo kazi?
olambira uvira oremiluna katika nyumba ya Mungu kuna wengi ambao wanafyeka nyua
In the house of God, there are many fence cutters. Wanafyeka na wanafyeka na nguvu. Wanafyeka na juhudi.
berumanga bali serious.
Wako serious. The question is, who sent you?
Swali ni kwamba ni nani aliyekutuma?
And the work that God sent you to do, he provides an anointing.
Na kazi ila kazi ambayo Mungu anakutuma ufanye, anapatia upako, Roho Mungu atakushukie, wezesha uitende,
The Spirit of God must come upon you to enable you do it. He will enable you to do it.
atakuwezesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Luke chapter 4 verse 18.
Luka 4 mstari wa 18.
The Spirit, okay, soma. 4:18.
4:18.
The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
Yes.
He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and receiving of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised.
Amen. To preach the acceptable year of the Lord. Soma pia hiyo chapter 4 verse 1 and 2. Chapter 1 and 2, the same chapter verse 1 and 2.
Verse 1. And Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Verse 2. Being 40 days tempted of the devil, and in those days he did eat nothing.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When the anointing of God was upon Jesus,
Wakati upako wa Mungu kwa ajili ya Yesu, kazi ilikuweko.
the work was there. He has sent me.
Amenituma, amenipaka kuhubiri habari njema kwa walio maskini
He has anointed me to preach the good news to the poor. Ni vibaya kupokea upako ambao hujui unafanya kazi gani.
na makoso okhunyola upako bwokorwe kazi hiyo.
Unyola no norumira ngokusolana n'abantu.
Unaweza pata upako ndio unautumia kutishia watu ama kugombana na watu.
Yesu alipokuwa na upako alitumia kuhubiri habari njema kwa maskini,
Yesu ile ndo yarumishira khwakambira abamana ni mioyo
kuponya mioyo iliyobondeka,
khuwonia emioyo chali chisasibwe khwanula bali abali babowa
ukombozi kwa waliofungwa, kuona kwa wale waliokuwa wa vipofu,
khulola khubali abali abalabofu khulekhulwa khubali abali mumboye nende mwaka kuyamanana kuyamanana Nyasaye.
uhuru kwa waliofungwa, na mwaka unaokubalika na Mungu. Because God has an assignment for you.
Maana Mungu ana kazi kwa ajili yako.
You need the rain of God to come over your life so that you carry out that assignment.
Unahitaji mvua ya Mungu ishukie maisha yako ili kwamba ukatende ile kama ni mwombezi wako wa uombezi,
If you are an intercessor, an anointing for intercession. If you are a pastor, an anointing for pastoring.
kama ni mchungaji wako wa uchungaji, kama ni mkombozi wako wa hiyo kazi, upako unaposhukia
If you are a deliverer, an anointing for the same. Whenever the anointing comes upon you, it makes it easy to do what you need to do.
inarahisisha wewe utende kwa wepesi kile ambacho unastahili kutenda.
People can have excuses.
Watu wanaweza kuwa na sababu, watu wanaweza lalamika, watu wanaweza pata sababu, lakini upako wa Mungu unakuwezesha kufanya kile ambacho unastahili kutenda.
People can complain. People can find reasons. But the anointing of God, it enables you to do what you must do. That's why today we are asking God to allow the rain of God to fall afresh on you so that you accomplish your assignment.
Ndio maana leo namuuliza Mungu aruhusu mvua ya Mungu ishukie upya kwetu, ili kwamba utimize kile ambacho Mungu amekuitia.
Utimize makusudi ya Mungu maishani mwako.
Utusie elinya la Nyasaye bulamu bwo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at people like Samson.
Tazama watu kama Samsoni.
The mother took a while before Samson was conceived. The mother took some time before Samson was.
Mamake Samsoni alichukua muda mrefu kabla ashike mimba ya Samsoni.
And when the angel came to the mother to Samson,
Wakati malaika alipojia mamake Akamwambia,
He told him that you shall conceive a son, that son shall be a Nazarite, and God shall begin to deliver the Philistines by the hand of that son.
utashika mimba ama na kiume, naye mtoto atakuwa Mnazari, na Mungu ataanza kuwakomboa kutoka mkono wa Mfilisti, kutoka mkono wake.
An assignment was there.
Kazi ilikuweko.
The trouble of Philistines was too much.
Shida ya Wafilisti ilikuwa kubwa sana, na Mungu akamwona Samsoni kama mtu wa kipekee ambaye angewakomboa.
And God saw Samson as the only person who should deliver them. Praise the Lord.
Asifiwe.
That's why
Hii ndio maana
Samson angechukua tu mfupa.
Samsoni akuwa tishikumba
Shauri sasa aliyepunda.
jirani dawa yinjira mubira niyanyangana aula
Anaingia kwa vita na anazalisha, anawini vita na mfupa wa punda uliokauka.
kumba shaishi mwite wafua upako wa Mungu hamna tatanishi,
Praise the Lord. With the anointing of God, there's no complication. You don't complicate things.
haukuwa kutatanisha mambo,
Things just happen.
mambo tendeka tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With the anointing of God,
Upako wa Mungu
the Philistines tried to capture him.
Wafilisti walijaribu kumteka,
And the Spirit of God came mightily
na Roho wa Mungu akamkujia
And he could pull gates.
na akang'oa malango.
Iyo katoka kusula kwa msala kwa shalo usula.
Walikuambia ng'oa mti hautang'oa, tafute shoka, tafute nini, lakini kwa upako angeng'oa malango.
Okabe imbatsi. Kabe shina. But with the anointing, he could pull gates. With the anointing, he could tie together boxes together, light them up, all the Philistines which and they are burned.
Kwa upako angefunga pamoja mbweha pamoja na anawakisha moto na anawaachilia kwa ngano Wafilisti na wanachoma,
Because that was what he was anointed for.
maana yeye ndiyo kazi ambayo ilipakwa kwayo.
Ukiona upako wa sifa,
Noma ndio upako mweze kwa
hauhitaji kujicomplicate.
wenyewe uipange pange tawe ulimolala ulimolala ululululu
Wimbo mmoja, wimbo moja, umesukuma na upako. Viwete wanatembea, waliopotea wanapona.
abalema batema wameshinda ni sababu ya upako.
Why? Because of the anointing. Church, you require an anointing in this end times to fulfill your calling.
Kanisa unahitaji upako katika maisha za mwisho kutimiza mwito wako.
You need an anointing so that you may do what God has ordained you to do.
Unahitaji upako ili utende kile ambacho Mungu amekuitia.
Some of you have just been called for children ministry.
Wengine wameitwa kwa ajili ya huduma watoto.
Ukienda huko kabla bila upako utatukana watoto watatoroka wote.
Na wasiana wale wako la nyaka hapana na wasiana singo.
Kama wewe ndio mwalimu wetu, mimi sikuja Sunday school.
Au kawe ni mwalimu wefe acheze nyaka msana school.
Lakini upako utavuta, hatima itabadilishwa kwa sababu umepakwa.
Lakini ndio bako ola huweza alibala kasachimwa chira obashirwe nyanga ino
Leo hii tumekuja kuita mvua Roho Mtakatifu ikunyeshee ili yale ambayo Mungu amekuitia yapate kutimia.
ikwira wo utusia.
Mungu anapoweka kanisa mahali kama hapa,
Nyasaye kanisa abundu kama ano
hilo kanisa lahitaji upako wa Mungu kukabiliana na chochote ambacho kinazuilia utendaji wa Mungu kwa hilo kanisa.
likanisa lenye upako wa Nyasaye lizolwana nisho shosi eshikalira okholi wa Nyasaye mulikanisa ilo Nyasaye ngorora kanisa kama no likhale sano
Mungu kuleta kanisa zuri kama hili likae tu hapo. Lengo la Mungu, maisha watu ibadilishwe.
abantu abantu kaluhane
Kuna watu Mungu ameordain kwamba lazima wakuje hapa.
kulenda abantu ba Nyasaye yapanga mpaka pesa
Kata wachelewa, they are meant to be here.
hata ukichelewa wao usikuwa na shaka nao wako na kuinuka itawavuta hapa iliweza kuja.
Don't worry about them. When the anointing rises it will draw them here. The solution will come. Why?
Kwa nini?
Because the anointing has come over the church.
Kujia kanisa na leo hii amini Mungu, kuanzia leo utatembea kutimiza makusudi ya Mungu.
And today, we believe God that from today, you will walk to fulfill the purposes of God. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Anytime anointing came upon a cancer believer, it is with a responsibility.
Kila wakati ni kwa ajili ya jukumu,
Responsibility.
jukumu.
I'm receiving this anointing.
Napokea upako, nitaenda kwa njia hii, nitafanya haya, nitatembea kwa njia hii.
I will go in this line. I will do this. I will walk in this way. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know my calling.
Najua mwito wangu, najua maisha yangu, kata nikarua,
I know my line. Hata nikifungiwa, I know my line of operation.
najua kazi ya utendaji wangu, tenda kazi yangu.
Mimi ukinirusha kwa congregation yote, nitajipata na intercede.
Huyu wasi
Hata uniruhusu ama usiniruhusu, nitajipata na intercede.
anajua sana sana na roho salisi
We ochame olobe, na olobe ne thurusa msituni side msituni.
kataa nitaenda msituni nitaomba,
Because that's where I am.
maana hiyo ndio eneo langu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So ukininyima hiyo fursa utakuwa umeniua.
Unyimbo vyangu iwe na unzire tena nzima.
Na huwezi kuninyima. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Na sing'ang'ani.
Sheng'ang'anata.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because of the anointing of God.
Kwa sababu ya upako wa Mungu unahitaji mguso wa Mungu.
You need a touch of God. Ambia mwenzako Dini yako na squeeze out of your life. Na squeeze udini toka maisha mwako.
Ubudini hivyo efinya mbulamu
Finya hiyo dini toke.
finya hivyo ubudini hivyo.
Ndizira mkaza Jumapili ndi Bible mbangusie khandi ninde Jumapili chizana ndize. We cannot chase
Nimekuja Jumapili hii nimepanguza Biblia yangu vizuri na ngoja pili.
Unaweza kakuchase demon ya malaria na hiyo.
Unaona kushiona kwa malaria ta.
Anointing turns people who are usual to become unusual.
Upako unageuza watu walio wa kawaida, unakuwa watu wasio wa kawaida.
Saul,
Sauli
the son of Kish,
mwana wa Kishi
he left the home with a problem of lost donkey.
alitoka kwao na shida ya punda ambayo imepotea.
Little did he know that God was drawing him closer to a place called Ramah, where Samuel was residing.
Yeye hakujua Mungu alikuwa anamvuta karibu. Eneo linaloitwa Rama. Samueli alikuwa anakaa.
Come on. He thought it was the loss of donkey.
Alifikiria kwamba ni kupotea kwa punda.
Wait a bit.
Hakula kidogo.
He met with Samuel.
Alikutana Samueli.
Samuel told him, today will dine with me.
Samueli akamwambia, leo hii utakula pamoja nami.
He thought it was normal food.
Alifikiria kwamba chakula kawaida.
When he met Saul,
Alikutana na Sauli sasa Samueli akainua mafuta
oh, he removed an oil and anointed him.
akampaka.
And the Bible says the personality of Saul was changed
Kinasema kwamba utu wa Sauli ukabadilishwa kwa mtu mwingine, akakuwa tofauti.
into another man. He became different. Those who saw him yesterday, they wondered that was the same Saul that we saw yesterday.
Waliona waliona jana wakashangaa, ni Samueli alikuwa jana.
Oh, the Bible says he made the company of prophets
Biblia inasema akutana na makusanyiko la manabii
and he started prophesying.
toa unabii
In fact, there was a proverb.
mpaka kukawa na methali.
Is Saul also among the prophets?
Pia Sauli amekuwa pale mmoja manabii.
Somebody sitting in this house.
Mtu amekaa katika nyumba hii, mtu aliyekaa katika nyumba hii, watu wamekuwa kuona mtu wa kawaida, watu wamekuwa mtu wa kawaida, watu wamejua sana, lakini upako wa Mungu unabadilika, unabadilika, unafanyika tofauti.
Somebody seated in this house. People have taken to be useless. People have taken to be useless. People have taken to a problem. But with the anointing of God, you can change. You can change. You can become different. When you walk up in that back home, watu walishangaa, na huyu ni mama yule ambaye tulikuwa
Yule mambo akalomanya kweli,
something has happened.
jambo limetendeka.
May God translate us.
Mungu atugeuze, Mungu atugeuze,
May God transform us. May God revive us.
Mungu atuhuishe.
May the fire of the Holy Ghost, may the rain of the Holy Ghost fall afresh on us.
Moto wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ushuke upya juu yetu.
May the Spirit of God come upon our lives.
Roho wa Mungu ushukie maisha yetu, na udhaifu wetu utamezwa.
Our weaknesses can be swallowed up. Oh, your weakness can be swallowed up under the anointing of God.
Udhaifu wako unaweza mezwa upako wa Mungu.
People have seen you and they thought you are a problem.
Watu wamekuona wakafikiria kwamba una shida, inafanyika kwa sababu ya upako wa Mungu.
Today you can become a solution because of the anointing of God. Today you can become a different person.
Kwa mtu tofauti, kipawa kilicho ndani mwako itachipuka.
That gifting in you can sprout out. That seed of the Holy Ghost can sprout out of your life.
Hiyo mbegu ya Roho Mtakatifu inaweza chipuka ndani ya maisha yako.
There are people in this house carrying great gifts that can move this ministry to another level.
Kuna watu katika wamebeba vipawa vikubwa ambavyo vinaweza sukuma huduma kwa kiwango kingine.
There are people looking at me who carry what this ministry needs for its next level.
Watu wananiangalia wanabeba kila huduma kwa kiwango kingine.
Today I come to announce to you, it is by the anointing of God.
Kutangazia kwa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inaweza kushukia, inaweza kubadilisha, inaweza kugeuza, unaweza mtu tofauti,
It is by the fire of the Holy Ghost. It is by the rain of the Holy Ghost. That rain can follow you. That rain can translate you. That rain can change you. You can become a different person. Can become different.
unaweza kuwa tofauti.
Spirit of the living God, fall afresh on me. Spirit of the fall afresh on me. The Spirit can fall afresh on you.
Roho wa Mungu anaweza kushukia upya tena.
Why you must you struggle in what God has ordained you to do?
Mbona unang'ang'ana kwa kila maisha Mungu amekuita ufanye?
Why should you stagnate in what God has set you apart for?
Mbona udumai? Ambacho Mungu amekuwekea tengo ufanye.
A time has come.
Wakati umewadia.
Your season must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your season must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
Your progress must change.
Shida zako lazima ziishe.
Your life must change.
Maisha yako lazima yabadilike.
You must become more productive in the kingdom of God.
Lazima kuzalishe katika ufalme wa Mungu.
Anointing of God.
Upako wa Mungu.
The anointing of God can change
Upako wa Mungu unaweza kubadilisha maisha yako.
your life. The anointing of God They will come over your life.
Kuja maishani mwako.
When the Spirit comes upon you, God gives a new direction.
Roho anapokushukia, Mungu anakupatia mwelekeo.
Jehoshaphat had been attacked by three armies.
Yehoshafati alikuwa ameshambuliwa na majeshi matatu.
He feared, but he began to seek the Lord.
Alikuwa na uoga, akamtafuta Bwana.
He sought God.
Alimtafuta Mungu, hakujua la kutenda.
He didn't know what to do. In that seeking of God, the Spirit of God came upon one of them, and he told them, in this war, don't fear.
Katika hiyo kumtafuta Mungu, Roho wa Mungu akashukia mmoja wao, akawaambia, katika hizi vita usiogope, Mungu amechukua hizi vita, hizi vita unaweza kuwa hapa nikiambia katika njia panda zako, utende nini?
God has taken over the battle. You may be here and you have reached your crossroad. You don't know what to do. By the anointing of God, God will give you direction.
Upako wa Mungu atakupatia mwelekeo.
God will order your steps.
Mungu ataelekeza hatua zako.
Why?
Kwa nini?
The anointing of God.
Kwa sababu ya upako wa Mungu.
Church, we have struggled enough.
Kanisa, tumeng'ang'ana vya kutosha.
We need a touch of God.
Tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji mvua wa Mungu, tunahitaji Roho wa Mungu kwa maisha yetu.
We need the reign of God. We need the Spirit of God over our lives. Pastor need the touch of God.
Pokea nguvu za Mungu.
Intercessor need the touch of God.
Waombezi wanahitaji nguvu za Mungu ili kwamba
So that what God has ordained you for
kile Mungu amekuwekea tende kiwe rahisi,
becomes easy. It's not by power, by might.
si kwa uwezo ama nguvu, bali kwa Roho wa Mungu.
It's by the Spirit of God. By the Spirit of God.
Roho wa Mungu.
The assignment which God has put in your life, it is by the reign of God.
Kazi ambayo Mungu ameweka maishani mwako kwa mvua wa Mungu.
The work God wants you to do, it is by the reign of God.
Kazi ambayo Mungu anataka ufanye kwa mvua ya Mungu, mvua ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inaweza shuka mahali hapa, inaweza kugusa mtu mahali hapa, utembee katika upya,
The reign of the Holy Ghost. The reign of the Holy Ghost. It can fall in this place. It can touch somebody's place. You can walk in newness. You will fulfill the promises and the assignment of God in your life.
kutimiza ahadi na kazi ya Mungu maishani mwako.
The prophet told them, you don't need to fight this.
Nabii akaambia kwamba mtapigana hizi vita,
You just take your positions.
chukua tu nafasi zenu na nitapigania hizi vita.
I'll fight the battle for you. What they were afraid of became so easy.
Kile ambacho walikuwa wameogopa kikawa rahisi sana.
What had confused them, God sorted it out.
Kile ambacho kimewachanganya Mungu akakiwekea peana suluhu.
You may be in such a position.
Kuwa katika hali kama hiyo, na upako wa Mungu ushikie maisha yako, kusababisha ufanyike yule ambaye kwa zaidi kwa kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, katika mwito wako, katika kusudio ya Mungu maishani mwako.
I call the anointing of God to rest over your life, to cause you to become more effective in the assignment of God, in the work of God, in your calling, in the purpose of God, in your life. You are not called just to be there.
Wewe haujaitwa tu kuwe tu hapo.
God allowed Moses to operate the anointing of taking people from Egypt.
Mungu aliruhusu Mungu wa Musa atende kwa kazi kwa upako kwa watu watu kule Misri,
But because he didn't obey God, God allowed to cut his mission.
na kwa sababu hakumtii Mungu kikamilifu, Mungu akakatisha tume yake.
Anointing to occupy Canaan came upon Joshua.
Upako wa kumiliki Kanaani kamshukia Joshua, na akapigana na akakisha kila kabila linaingia urithi wao.
And he fought and ensured every tribe reached the inheritance. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When God wanted somebody to kill Goliath,
Wakati Mungu alihitaji mtu kama Goliathi,
a young man called David comes in the scene when nobody expects, and with a single stone.
mtu ambaye aliruhusu mtu ambaye anajitokeza wakati Mungu aliyotaraji na kwa na jiwe.
We niambie, kosi mwiye monyo mndachingira machina, ndiye serious.
Tunaenda kwa vita vikubwa na amebeba mawe, anamaanisha kweli, lakini nyuma ya Daudi wale ndio upako lijinalo ya kwa Goliath na mtete ola tusia kushenya Nyasaye yenya utusie.
Monyo mndachingira lichina. Ali serious kweli? Lakini nyuma ya Daudi kulikuwa na upako ambao hilo jiwe lililenga Goliathi na akakufa. Hata na vitu vidogo vidogo tu utatimiza kile ambacho Mungu amekuahidia uitimize. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Meet the apostles in the book of Acts.
Kutana mitume katika Matendo Mitume, watu walikuwa na woga, kighafla wamepokea upako, tuwezesha kwenda zaidi.
People were afraid. All of a sudden, they have received an anointing to call them go beyond. Hata watu ambao walikuwa tu makuks wagawa tu chakula, wanaenda maeneo wanateka miji.
Abantu baita bachabuno bakula maka cheshina bali nende ubako eka Petero wakhayo
Kwa nini? Kulikuwa na upako. Angalia Petero ambaye alishinda kutorosha pepo. Oh, kivuli chake peke yake kinasababisha watu wanapata uponyaji.
eshikoro shishe yenyene eshiri shishe yenyene abantu babona izokhola efwe neno la sisi wale fulani ila utusia kila Nyasaye efwe.
Nimekuja kutangaza, sisi nisikie, wale nisikie, tunahitaji upako wa Mungu ili tutimize kusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu. We need the anointing of God.
Tunahitaji upako wa Mungu, upako
We need the anointing of God.
Pako alikuwa na kigeni,
He was in a foreign land. But when he received news that things are not good at home, he marched back to Jerusalem.
wakati alipokea habari ni mabaya kwa ajili ya watu wake, akaingia Yerusalemu, akaangalia mfalme, akaangalia ukuta akaona lazima ajenge ukuta, wana pingamizi, lakini mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Nehemia.
He inspected the walls and he saw that he must construct the walls. Oh, there was opposition, but the hand of God was upon Nehemiah. And the hand of God is upon you.
Mkono wa Mungu juu ya maisha yako inakaa ngumu, rahisi, hakiwezekani, inawezekana.
Whatever looks difficult becomes easy. Whatever looks impossible becomes possible. It didn't matter the Sanballat.
Wakakuta haijalishi za kina Sanbalati,
Haikujalisha Sanbalati wamepanga nini.
kati ya Sanbalati wapanga shina
Upako wa Mungu ulikuwa juu ya Nehemia.
upako wa Nyasaye bali ku Nehemia
They tried even to mock them.
batema to bachaya
Ai, hii ukuta mnajenga
sisi kasi jese makatalibwe talibwe sana sena khonilibwa
hata ambaye akaianguka.
Haikuwajalisha, they
kabatebya tawe batsirira bawura
wakamwambia turuhusu tuwasaidie.
lekha khubakhonye chimukhonyakho ta bapanga betsa hakakari wabwe bekase aniya babona ekasi tirira mpaka hula mwisho abaherwa wenya ubaho wenya ubaho munda achingule shilinga ila shinga ubaho kwesi abachokosi shiyo kwesi asika ili iangushe
Akasema mtusaidie. Wakapanga wakuje miongoni mwao, wakajiandaa na silaha, wakasema mfiki, na kazi ikaendelea mpaka mwisho. Wapendwa, unahitaji upako, unahitaji upako. Kuna mtu Mungu ainue Eshibinga ambaye atabeba upako wa kuvunja kila nira, kuvunja kila ugumu, ili kazi hii
This work can expand by the anointing of God.
hii kazi inaweza panuka kwa upako wa Mungu.
The people the devil has diverted to other places,
Watu ambao shetani amewapeleka kwingine wanaweza rejea haraka kwa upako wa Mungu.
they can come back by the anointing of God. The people don't know themselves.
Watu hawajielewi, upako wa Mungu unaweza sababisha waje
The anointing of God can cause them to come.
your way.
njia yako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Sasa Roho Mtakatifu ako hapa.
Roho Mtakatifu ana
Anataka kupaka mtu.
yenye upako omuntu,
Anataka kupaka tu mtu.
yenye upako omuntu,
Anataka kupaka mtu
yenye upako omundu
ili atimize
ila atusie
kile Mungu alimuitia.
shenya samlanchira.
I hope as I say this, you know what God has called you for.
Na mimi ninaposema hivyo naelewa kile ambacho Mungu amekuitia.
Kinahitaji tu mvua
Shenya ifula ya Roho Mtakatifu
ya Roho Mtakatifu. Alafu itakuwezesha kupata nguvu mpya, kupata devotion mpya, wewe kuanza kukifanya pasipo kung'ang'ana.
ila kunyalora kunyola simbia okhunyola khwinya khuya oyo khushikhola vula inuka kwa mguu zako, inuka kwa mguu zako.
Rise up on your feet. Rise up on your feet. He is here.
Yuko hapa,
He is here.
yu hapa, yu hapa, yu hapa.
He is here. He is here to. He will rain on somebody this place.
Atashukia mtu,
He is here.
yuko hapa.
And just to ask you to be open-hearted.
Nataka nikusihi kwamba ufunguke moyo,
Be open-hearted.
funguka moyo,
Tell God,
ambia Mungu
based on your promise,
sambamba na ahadi yako,
I receive that rain.
napokea mvua,
I receive that rain of the Holy Spirit over my life.
naipokea mvua ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu.
I know my assignments.
Najua tume yangu, kile ambacho Mungu ameniitia nifanye.
I know what God has called me to do. But I need the rain of the Holy Spirit.
Nahitaji mvua ya Roho.
The Spirit of God coming upon me.
Roho wa Mungu.